Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Namba za usajili T 558 EFV aina ya FAO, mali ya kampuni ya ujenzi wa barabara ya Meko, ambayo ilikuwa ikiendeshwa na dereva aitwaye Anthony Lazaro, ambaye baada ya tukio hili amekimbia, ilimgonga mtembea kwa miguu aitwaye Mariam binti Nahodha Abdalla mwenye umri wa miaka 14. Yeye ni mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya msingi ya Ole. Chanzo cha ajali hii ni mwendokasi wa dereva na kutochukua tahadhari kwenye makazi ya watu, hivyo kusababisha kukosa uelekeo na kwenda kugonga mti na kusababisha kumjeruhi huyo aliogongwa ambaye ameumia mkono wa kulia, na vile vile gari yenyewe imepata uharibifu. Jeshi la polisi linafanya utaratibu wa kumtafuta huyu mtuhumiwa ambaye ni dereva, lakini sambamba na hilo linatoa wito kwamba madereva watii sheria za usalama barabarani, kwani kuna watumiaji wengine wa barabara, hivyo wanapaswa kutumia matumizi sahihi ya barabara.
Ni mkuu wa kanda ya Kusini. Tulipata taarifa kwa raia wema kwa gari imeacha njia, na bahati mbaya, bahati nzuri, kulikuwa na mwanafunzi anatoka skuli, ndo ilivyoacha njia hii gari ikamchukua mwanafunzi akawa chini ya mvungu. Tulipofika sisi tumeshirikiana na raia wema tukafanya jitihada yetu ya maokozi, tukamuokoa kijana, na lakini tulifanikiwa na bado yuko hai. Na kama unavyoona ajali ilivyo, ilikuwa ajali mbaya sana, na hutofikiria kama kijana atakuwa yuko hai.
Ya gari kutoka maeneo ya Ole. Kwa majeruhi aliletwa hapa hospitali, alipofika hali yake ilikuwa si nzuri kihivyo. Kwa tumempokea majeruhi na kumpatia huduma ya mwanzo, na baada ya huduma ya mwanzo kumpatia, hali yake imerudi, imekuwa katika hali ya kawaida. Kwa hiyo kilichokiona kikubwa kilichomfanya alete ile shida ni kuumia kwa mkono wake wa kulia ndio ambao umeumia, lakini kwenye sehemu nyingine, kwenye tumbo, kwenye kichwa, kwenye kifua, kwa examination au kwa uchunguzi wa haraka haraka unaonekana kila kitu kiko vizuri. Kwa hiyo sasa hivi mgonjwa anaendelea vizuri. Ninachofanya ni kumsafirisha kumpeleka hospitali ya Dar Mzee kwa ajili ya kwenda kuonana na wataalamu wa mifupa ili kuendelea na huduma nyingine zaidi.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.